Wa Musa aliyeombea watu wa dhambi nao wakabadilika. Naomba WAWATA mnapoadhimisha miaka 50, endeleeni kuwa waombezi wakubwa wa taifa la Mungu. Tunawaomba mfanye hivyo. Pili, tumemsikia katika somo la pili Mtume Paulo kwa Timotheo akikiri udhaifu wake akisema, ingawa hapo kwanza nalikuwa mtukanaji, nalikuwa mwenye kuudhi watu, mwenye jeuri, lakini Mwenyezi Mungu amenirehemu. Enyi mama zetu, naomba na ninyi mkiri kama Mtume Paulo kwamba Mwenyezi Mungu amewasafirisha salama kwa muda wa miaka 50 kama WAWATA Tanzania hapa, lakini mmesafiri kwa neema ya Mungu akiwaepusha na mengi. Lakini vile vile pamekuwepo na udhaifu mbalimbali katika safari hii. Kama wanadamu, kama watu wenye imani na tumaini, naomba vile vile katika safari ya miaka 50 na ninyi mkiri kama Mtume Paulo kwamba wakati mwingine mambo hayakwenda vizuri kama Mungu anavyotaka, na hivyo kwa kukiri huko na kwa unyenyekevu mkubwa wa kimama, muombe Mwenyezi Mungu msamaha na nguvu mpya ya kusonga mbele kama akina mama watakatifu ambao wamejihiari wenyewe kuwa wajenzi wa kanisa la Mungu. Na hiyo hiyo mkifanya hivyo kwa unyenyekevu itakuwa ni sehemu ya hija yenu ya kiroho katika sherehe hii ya miaka 50. Tukiri vile vile madhaifu ambayo yamejitokeza katika kipindi chote hiki cha miaka 50. Na Mwenyezi Mungu atatubariki sana kwa ukarimu huo na kwa unyenyekevu huo wa kusema kwamba neema ya Mungu imetusafirisha salama, neema ya Mungu imetuepusha na mengi. Lakini vile vile wakati mwingine tuwakutimiza wajibu wetu na tumuombe Mungu nguvu ya kusonga